Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kitabu cha Luka mlango wa sita, Luka mlango wa sita ule mstari wa 35 mpaka mstari wa 44. Luka mlango wa sita mstari wa 35 mpaka ule mstari wa 44. Bwana Yesu asifiwe. Niliandika kwa makosa, ni Marko mlango wa sita, sio Luka mlango wa sita. Ni Marko mlango wa sita. Marko mlango wa sita ule mstari wa 35 mpaka mstari wa 44. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapendeni. Akajibu akawaambia, wapeni nini chakula? Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote. Akawaagiza wawaketishe wote, vikao vikao, penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 na hapa 50. Akatoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru. Akaimega ile mikate akawapa wanafunzi wake waandikie, na wale samaki wawili akawagaia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Isaya mlango wa 53 ule mstari wa kwanza. Isaya mlango wa 53, tasoma ule mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa neema uliyotupa ya kusikia neno lako siku ya leo. Ni Morning Glory mahali hapa ya mwisho kwa mwaka 2019. Sema na mioyo yetu, na tutakapoingia kukushukuru e Bwana, upokee shukrani zetu kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Kanisa tuseme amen.